Katikati ya jangwa lililoko huko nchini Peru, kuna mistari mikubwa imechorwa ardhini. Mistari hii imetengeneza maumbo zaidi ya 700. Ni maumbo ya wanyama wa ajabu na maumbo mengine yasiyo ya kawaida. Mistari hii haiwezi kuonekana vizuri ukiwa chini ardhini. Lazima utazame kutoka angani ili kuona ukamilifu wake na mpangilio wake wa ajabu, pamoja na kupata picha kamili ya viumbe waliochorwa. Mistari hii inaitwa Nazca au waweza kuita Nazca Lines. Wanasayansi, watalii na watu wa kawaida wamekuwa wakishangaa na kujiuliza ni nani aliunda mistari hii mikubwa kiasi hiki? Kwa nini waliweka wanyama, nyota na maumbo yasiyo ya kawaida katika jangwa lisilo na shughuli zozote? Je, ilikuwa ni ishara kwa miungu, ramani ya nyota au masuala ya ibada? Na waliweza vipi kuchora katika vipimo ambavyo vinaonekana kuwa vimenyoka sana, kana kwamba walielewa wanachokifanya na waliweka vipimo halisi? Hadi leo hakuna majibu kamili, na fumbo la Nazca Lines linaendelea kuvutia na kushangaza dunia, huku wataalamu na watafiti wakizidi kumiminika ili kutaka kujua ni nini hasa kilikuwa kinafanyika. Baadhi ya maswali yamepata majibu, lakini mengine bado yameendelea kuwa fumbo. Sasa hatuwezi kusubiri majibu ambayo hatujui lini yatatoka, lakini kwa sasa wacha tufahamu mengi ambayo yanajulikana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako. Nazca Lines ni mistari mikubwa sana iliyochorwa kwenye jangwa la Peru na jamii ya watu wa Nazca wa kale. Makadirio ya michoro hii inadaiwa kuchorwa miaka 2000 iliyopita. Mistari hii ina maumbo mbalimbali, wanyama, ndege, nyota na maumbo yasiyo ya kawaida. Baadhi ya viumbe waliojulikana ni kama vile nyani, ndege, nyoka na hata buibui. Pia kuna viumbe visivyo halisi ambavyo vinaonyesha ubunifu wa watu wa kale. Kwa mara ya kwanza mistari hii ilitajwa katika kitabu kilichoandikwa na mtu aitwaye Pedro Cieza de Leon mnamo mwaka 1553, lakini kutangazwa na kufahamika kwa maumbo haya katika miaka hivi karibuni ni katika mwaka 1926, ambapo mtafiti aitwaye Toribio Mejia Cespe alienda katika milima ya Peru kufuatilia kuhusu mummies, yaani mabaki ya miili ya watu wa kale iliyohifadhiwa ili kuweza kuishi miaka mingi. Akiwa huko akaanza kuona mistari fulani inayoshangaza. Ikabidi apande katika mlima kidogo ili kuona vizuri. Akagundua kuwa ni jambo la kitofauti sana, hivyo akapiga simu ili aletewe ndege ya kijeshi kuweza kufahamu kuhusu mistari hii. Wakiwa angani walishangaa kwa kile walichokiona, kwani haikuwa mistari ya kawaida tu, bali kulikuwa na maumbo ya kila aina. Mwanahistoria kutoka nchini Marekani aitwaye Paul Kosak anaaminika kuwa mtu wa kwanza kuichunguza mistari hiyo kwa kina kuanzia mwaka 1940 mpaka 41. Baadaye Paul aliungana na wataalamu wengine akiwemo Maria Reiche ambaye alitumia miaka 40 ya maisha yake kuchunguza mistari hiyo hatua kwa hatua. Wataalamu hao walidai kuwa mistari hiyo ilitengenezwa katika maeneo hayo kuonyesha maeneo mbalimbali ambapo vitu vya anga kama jua, mwezi au nyota huonekana wakati fulani ndani ya mwaka. Hivyo ilikuwa ni kama kalenda ya matukio ya angani. Katika miaka ya 70, wanasayansi na watafiti wengine walipinga hilo na kudai kwamba eneo hilo ni jangwa na mvua hunyesha muda usiozidi lisali moja katika mwaka mzima. Hivyo huenda waliotengeneza michoro hiyo ilihusiana sana na mambo ya mvua na si mambo ya anga. Ukubwa wa mistari hii ni wa kushangaza. Baadhi ya mistari ina urefu wa zaidi ya kilomita 10 na baadhi ya maumbo ni makubwa sana yanayoweza kuonekana kikamilifu kutoka angani. Kwa nini watu walitembea kilomita nyingi hizo kuchora mistari? Na je, walijua vipi kwamba mistari hiyo ilionekana vizuri kutoka angani ikiwa hakukuwa na teknolojia yoyote ya anga wakati huo?
Kuna mengi ya kujiuliza kuhusu watu wa kale. Ukiwa chini ya ardhi, huwezi kuona mchoro mzima, utaona mstari tu, lakini kutoka angani, mpangilio kamili unaonekana vizuri. Ni michoro mikubwa yenye kushangaza. Hii inashangaza sana wanasayansi na watalii, na jinsi gani jamii za kale iliweza kupanga, kupima na kuunda michoro mikubwa kiasi hiki katika namna ambayo inashangaza mpaka hii leo. Watu wa kale walioishi katika maeneo hayo wanafahamika kama Wanazca, na hawa ndio wanadaiwa kutengeneza mistari hii inayofahamika kama Nazca Lines. Wanadaiwa kusafisha ardhi ya juu, kuondoa sehemu ya juu ambayo ni nyeusi nyeusi na kuacha sehemu ya ndani ambayo inaonekana vizuri. Jambo linaloshangaza zaidi ni kuhusu vipimo walivyotumia, kwani wataalamu walipoangalia maumbo haya wamekuwa wakiona ni maumbo yaliyo katika usawa mkubwa sana. Kama ni duara, duara halijapinda hata kidogo. Kama ni mstari, ni mstari ulionyoka katika namna ya kushangaza. Kwa mamia ya miaka wanasayansi na watafiti wamejaribu kuelezea sababu za uundaji wa michoro hiyo, na kama ilivyo kawaida kumekuwa na nadharia mbalimbali. Nadharia moja inasema kwamba mistari hii inahusiana sana na ibada na imani, ikiaminika kuwa mistari hii ilikuwa sehemu ya ibada za Wanazca, ikihusiana na miungu ya mvua, mazao pamoja na ulinzi. Wanyama waliochorwa inaweza kuwa ishara za hifadhi na shukrani kwa viumbe waliowasaidia. Hapa tunapata kujiuliza, je, watu hawa miungu yao ilikuwa angani? Kwani jamii nyingi za kale waliabudu sana vitu vikubwa vilivyo ardhini kama vile mawe makubwa, milima pamoja na miti. Mmoja ya wataalamu wa masuala ya dini za kale na mtafiti wa imani aitwaye John Reinhard alidai kuwa zamani kulikuwa na uhusiano mkubwa sana baina ya ibada za watu na vitu vilivyopo angani, hasa katika maeneo ya Peru. Watu wengi wa jamii za maeneo hayo walihusianisha ibada zao na ishara wanazoziona katika anga, iwe ni mwezi au jua. Hivyo mistari hiyo yawezekana ilikuwa ni njia takatifu za kuonyesha uelekeo wa maeneo ambayo miungu yao inaenda kuabudiwa, yaani sehemu za kufanyia ibada. Mtaalamu huyu anadai kwamba uwepo wa maumbo ya wanyama na viumbe ni kitendo cha watu wa jamii ya Nazca kuiamsha miungu yao iwasaidie. Nadharia ya pili inahusu ujio wa viumbe kutoka sayari za mbali. Katika mambo mengi ya ulimwengu ambayo yanaonekana kuwa si ya kawaida, hoja ya uwepo wa viumbe kutoka sayari za mbali haijawahi kuachwa. Katika kuelezea namna gani mistari hiyo ilitokea, mwandishi wa mambo ya kufikirika aitwaye Eric von Daniken aliandika kitabu kilichoitwa Chariots of Gods, yaani msafara au magari ya miungu. Katika kitabu hicho alidai kuwa miaka ya kale sana viumbe wa ajabu kutoka anga za mbali walitembelea ulimwengu. Viumbe hao walikuwa tofauti sana, hivyo binadamu walishangazwa sana na kuwaona kama miungu kutoka angani. Viumbe hao yani aliens walipokuja wakachukua mali walizotaka kuzichukua, kisha wakaondoka. Wakaja wakarudi tena mara ya pili, ambapo wakatengeneza michoro mikubwa ili kuweka alama maeneo ya kutua watakapokuja tena. Lakini walipoondoka mara ya pili hawakuweza kurudi tena. Baada ya kuona hivyo, wanadamu wakaanza kuabudu viumbe hivyo, lakini viumbe hao hawakuja tena. Wanadamu wakafanya kila jitihada, hatimaye wakaamua kuchora michoro mikubwa mingine kama waliochora viumbe hao kama ishara ya kuwaalika, lakini viumbe hao hawakuja tena mpaka hivi leo. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, zaidi ya wanafunzi 500 kutoka chuo kikuu cha Yamagata kilichopo Japan walianza kuchunguza maumbo haya kwa kutumia drone zenye uwezo mkubwa wa kupiga picha. Katika uchunguzi wao, wakagundua maumbo mengine mapya zaidi ya 300. Lakini jambo ambalo halijagundulika mpaka hii leo ni uhakika wa kwa nini michoro hiyo ilichorwa, kwa nini mistari hiyo ilitengenezwa. Mpaka leo Nazca Lines zinabaki kuwa fumbo kubwa duniani. Wanasayansi, wapenzi wa historia na watafiti wa anga wamechunguza mistari hii kwa mamia ya miaka, lakini mafumbo mengi bado hayajajibiwa. Hii inasababisha maswali mengi ambayo yanazidi kuwavuta watalii pamoja na watafiti ili kuweza kung'amua siri iliyo katika mistari hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982 kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako.